KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Ndugu wa Tanzania wenzangu na wanachadema wenzangu, siku ya leo, tarehe ya leo ni ya kipekee sana. Kesi hii wakati inaanza namba 8323 ya mwaka 2025, wakati inaanza toka awali tulisema kesi hii haikustahili kabisa kuwepo mahakamani. Ni kesi ambayo ilikuwa imetengenezwa, ilikuwa fabricated kabisa na watu ambao wako katika mifumo na waliwatumia waliokuwa hawa ambao walikuwa ni wanachama wetu na wengine ni viongozi kabisa kwenye ngazi ya bodi kuja kuileta kesi hii ambayo ilikuwa ni kesi batili kabisa. Wakati kesi hii inaanza, mimi pamoja na wakili Edison Kilatu tulikwenda Kigamboni nyumbani kwa marehemu sasa Mama Maulida Kom. Alituambia kwa maneno yake na akatutajia majina ya watu watatu waliokwenda nyumbani kwake wakimshawishi awe sehemu ya kesi hii, lakini walimpotosha kwamba unasaini nyaraka tu ili Zanzibar ipate mgao wa fedha ambao watu wa Tanganyika wameupata. Mtoto wa huyu mama alinipigia simu mimi akaniambia mama yangu ni mtu mzima amepotoshwa. Kwa tulivyokwenda, huyu mama alinisimulia haya mambo yote na akasaini kiapo cha kusema ukweli, akanitajia majina ya hao watatu, akayataja kabisa na akasema wamenipotosha. Akasaini kiapo mbele ya wakili Edison Kilatu. Baadaye walimtisha tisha yule mama, akaja mahakamani, mama marehemu akaja mahakamani akakana kiapo alichokiandika mwenyewe na ukweli wote aliyousema. Maneno haya aliyasema pia, nilimleta mbele ya bodi yote ya wadhamini, akasema kesi hii tumelazimishwa tusaini. Ninyi ni mashahidi Wazanzibari, viongozi na wanachama, jinsi ambavyo walikuwa wanapinga mwenendo huu na jambo hili kwamba hii ni kesi batili. Wazanzibari na hatuna hiyo shida, sisi tunaishi na tunafanya kazi zetu kama kawaida. Hii ni haki tuliyoistahili. Hii ni haki tuliyoistahili kabisa. Hatuna yoyote hapa wa kumsifu wala kumpongeza. Tulistahili hii haki na hatukustahili kabisa kupitia kipindi cha siku 310 cha kifungo batili ambacho tulikipitia. Tulistahili hii haki na hatukutakiwa kupitia haya yote ambayo tumepitia. Mungu ni mkubwa, Mungu ni mwema, huu batili umeisha. Mungu ni mkubwa na kazi zetu sasa zinaendelea. Mungu ametusaidia, chama chetu kimeendelea kuwa imara pamoja na kifungo hiki, chama chetu kimeendelea kuwa imara sana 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 sana. Na baada ya leo kwenye taarifa hii njema, mimi ninaamini na ninaendelea kuwasihi wanachadema wenzangu, umoja wetu na mshikamano wetu uwe mara mbili zaidi. Adui yetu ni moja tu. Tuna kazi ya kukishughulikia Chama cha Mapinduzi. Tusiwaonee huruma hata kidogo. Tutafanya siasa zetu kwa weledi, kwa maarifa, kwa akili zote, kwa nguvu zote, kwa njia za kidemokrasia. Tuwaondoe watu hawa madarakani. Tuwaondoe watu hawa madarakani. Siku chache zijazo tutakuwa na vikao na matukio mbalimbali kama ambavyo tulianza huku bara kwenye matukio ya operation yetu ya katiba mpya Free Lissu. Siku chache zijazo tutakuwa Zanzibar, Pemba tunakuja. Ninawaomba viongozi wa tawi la Ng'ambwa, ile barua mliokuwa mnataka kuileta ofisi ya katibu mkuu, tupo tayari kuipokea.
Nafikiri mnafahamu na mnakumbuka kwamba hapa mahakamani kulikuwa kuna kesi namba 83/23 ya mwaka 2025 maarufu kama kesi ya mgogoro wa mali za chama, kesi iliyofunguliwa na aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Zanzibar ambaye kimsingi alifungua maombi hayo tarehe 9 mwaka jana mwezi wa 4, siku ambayo mwenyekiti wetu Tundu Lissu anakamatwa akiwa Songea. Kesi ikaletwa hapa mahakamani na leo imefikia tamati kesi hiyo. Na kimsingi vile vile mnakumbuka kwamba wakati kesi inaendelea tuliandika barua kwa jaji mkuu kulalamika juu ya mwenendo mzima wa kesi hii na jalada likaitwa mahakama ya rufani. Baada ya kuitwa mahakama ya rufani, mahakama ya rufani ikatoa amri kwamba tusikilize au mahakama kuu isikilize kwanza pingamizi la awali Juu ya uhalali wa hati ya mashtaka, hati ya madai ambayo ilifunguliwa na Said Issa Mohamed pamoja na wenzake. Na tulisikilizwa madai hayo au mapingamizi yetu baada ya kusikilizwa mbele ya Mheshimiwa Jaji Ngunyale, na leo madai hayo ya Said Issa Mohamed na wenzake wawili yametupiliwa mbali na mahakama hii. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza kisheria sasa, na maombi mengine yote ambayo yanaendana na hii kesi ya msingi nayo yanakufa kifo cha asili. Kwa hiyo shauri hili limeshaondolewa hapa mahakamani bila gharama. Lakini tunaomba tuwakumbushe tu kwamba madai yao yalikuwa ni matatu, kwamba chama kimekuwa kikiwabagua Wazanzibari au wanachama wa Zanzibar kwa maana ya rasilimali za chama au mgawanyo ambao sio sawa wa rasilimali za chama. Vile vile wakalalamika kwamba viongozi ambao ni waandamizi wa chama wamekuwa wakitoa kauli ambazo zinavunja muungano, na vile vile wakalalamika kwamba kumekuwa kuna ubaguzi wa kidini na kijinsia kati ya Zanzibar na Tanzania bara. Lakini sheria inasema kwamba unatakiwa uonyeshe ni muda gani malalamiko yako yameanza. Sasa kwenye hati yao ya madai hawakuweza kuonyesha malalamiko yameanza wakati gani, na mahakama imesema imeshindwa kujua msingi wa malalamiko yao umeanza tarehe ngapi na muda na lini. Sasa kisheria unatakiwa uonyeshe muda ambao malalamiko yao yameanza. Sasa kwa kuwa wameshindwa kuonyesha muda wa hayo malalamiko ambayo nimeshayataja, tafsiri yake ni kwamba maombi hayo yanakosa uhalali wa kisheria kuendelea kuwepo hapa mahakamani. Na leo hii ndio tumefika tamati ya kesi hiyo, na sasa chama bado kiko huru kuendelea kufanya shughuli zake za kisiasa.
Naitwa Shabani Nsato Marijani, ni wakili. Nilikuwa mmoja ya mawakili ambao tulikuwa tunamwakilisha Said Issa Mohamed na wenzake wawili dhidi ya bodi ya wadhamini na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kama itakumbukwa, leo ilikuja kusikilizwa uamuzi wa pingamizi la awali ambao ulirudishwa kutoka Mahakama Kuu linalohusiana na hati ya madai kutoka kuonyesha tarehe ambayo mgogoro ulianza. Ni uamuzi wa Mahakama Kuu leo uliosomwa na Mheshimiwa Ngunyale kwamba hati ya madai tuliyoleta ilikuwa na mapungufu, kwamba tarehe ilizoonyesha ni tarehe ambazo zilikuwa zinaelezea mambo yaliyotokea, lakini hazielezei tarehe mgogoro ambao umeanza kutosheleza kuiwezesha mahakama kudetermine, kutambua kama ina mamlaka kusikiliza shauri hili. Kwa maana hiyo shauri limeondoshwa mbele ya mahakama hili bila gharama kutokana na nature ya mgogoro wenyewe. Hayo ndo yaliyojiri leo. Of course kwa vile kilichotokea leo, jaji ame struck out, lugha ya kitaalamu ameondosha badala ya kudismiss. Kiswahili sijui tunasemaje, mtasamehe. Mlango bado upo kama itakuwa ni nia ya wateja wetu kurekebisha mapungufu yaliyotajwa na kuleta tena, huo mlango upo wazi, lakini of course ni jambo ambalo inabidi tukajadili na wateja wetu kwa urefu na kuona kama ni hatua ambayo wataamua kuifuatilia.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.